Bismillahi rahmani rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Kuhusiana na Imam al-Mahdi ajalallahu farajahu sharif, tunaambiwa ya kwamba sababu ya kutodhihiri, sehemu kubwa ya kutodhihiri ni kwamba anasubiri apate watu 313 au watu 313 ndio watakaokuwa nini wafuasi wake au viongozi. Hasa si kwamba ni watu tu wa kawaida, watakuwa ndio viongozi wa jeshi lake, wao ndio kama mawaziri wake katika utawala wake. Hawa 313 tunaambiwa ya kwamba watakusanyika katika usiku mmoja huko nini Makka, Kaaba, karibu kwenye Kaaba, na kila mtu, watu wa Makka watashangaa, wataona hizi sura zinatoka wapi, kwa sababu kila mtu anakuja na nguo za kikwao. Yani kuna mtu labda mavazi yake ni ya Kiafrika, ametoka Afrika, mwingine sijui ametoka Asia na mavazi. Nasema hawa si watu wa hapa. Sasa wao ndio wataenda pale na watamfanyia baia imam, na itakuwa hakuna kusafiri, watajikuta wamefika pale. Mtu labda alikuwa kitandani, atajikuta ameamka, amechukua amehama, ameenda mpaka kule. Watu 313 wale. Hapo ndio wataanzia nini harakati zake za nini za kubadilisha ulimwengu na kukabiliana na hawa kundi la kina Sufiani na Dajjal na wengineo. Haimaanishi ya kwamba watakuwa tu 313. Baadaye tena watu wengine watajiunga mkono, wengi watakuja, kwa mfano kama 20,000 watakuja pia, lakini wale watakuwa baadaye. Sasa sifa za watu hawa ni zipi? Kuna sifa ambazo wako nazo. Kitu kikubwa ni utiifu wa nini kwa imamu, na mfano wake ni huu tunatolewa. Kuna mtu alimkuja siku hizo Imam Sadiq alayhi salam alikuwa amebanwa, amefungiwa, yani hana harakati anaweza kufanya, na utawala ambao ulikuwa kwa makhalifa ambao walikuwa khulafa Abbasiyin. Sasa mmoja alimkuja mji wa Madina, alikuwa ametoka Khurasan, na Khurasan yani Iran, na walikuwa mashia ni wengi na walikuwa wanafuata Ahlul Bait. Basi yule akaja akamfuata Imam akasema ya kwamba Imam, kwa nini utoke, hautoki kutetea haki yako? Sisi tuko tayari na kuna watu wengi wako nyuma yangu, wako pamoja nami, wako pamoja, yani wako tayari na wewe kuwa pamoja nawe. Akamuuliza, sawa basi, akamfanyia tu mtihani mdogo, akamwambia ni hivyo. Haya, akamwambia mtumishi wake, hebu washa moto. Kulikuwa na tanuri. Tanuri ni mahali ambapo moto unawashwa, wanapikia mikate na vitu vingine. Ni kama kwa saizi tunaita oven ya kisasa, ndio huwa ni oven, yani unapika unaweka mandazi ndani na nini chapa, mikate, keki ndani, zinapikiwa ndani, zinaiva kwa joto la ndani. Sasa tanuri iko hivyo, alafu moto unawashwa, alafu sasa huyu akamwambia washa tanuri, akaiasha ile tanuri na ikawa imewaka vizuri. Akamwambia ewe fulani, ewe Khurasani, mtu wa kutoka Khurasani, ingia ndani ya moto huo. Akawa na wasiwasi, akasema sasa, kwani inaonekana nimekosea sana, ndio nastahiki kuadhibiwa, niungue kwa moto? Akawa namuomba Imam samaha, akamwambia nisamehe, oi, sitarudia, sijui nini nini, mambo mengi, niache tu nisiingie ndani ya moto. Akamwambia haya sawa. Mara kulitokea mmoja katika maswahaba wake Imam, alipofika pale tu hata hakuna mazungumzo, baada ya salamu akamwambia hebu ingia ndani ya moto ule.
Yule akasema sawa, sam'an wa ta'a. Akaingia, akachukua viatu yake akatoa, akaingia ndani, akakaa ndani ya moto. Sasa yule mtu alishangaa, kwani mtu haungui? Akawa anaangalia, anachungulia, wakizungumza imamu wakaendelea mazungumzo, wanazungumza wanazungumza, yule mtu lakini hana utulivu, anachungulia kuona kama yule mtu imekuwaje, ameungua, amekufa, amekuwaje. Mara ndio imam akamwambia toka. Yule mtu akatoka. Kama kawaida, mtu anajipanguza panguza, hakuna kitu, tu vumbi vumbi au tu jivu jivu labda, lakini mwenyewe hakuungua. Sasa yule jamaa akashangaa, akasema imekuwaje? Yule akamuuliza, je, ni watu wangapi ambao mko nao huko wako kama huyo? Akasema hakuna. Kwa sababu yeye mwenyewe ambaye ndio bora zaidi yuko hivi, hao wengine ndio kabisa. Akasema basi haiwezekani. Akasema ningepata watu wa 40 kama hawa ningetoka nifanye nini? Sasa imamu anasubiri utiifu bila kuuliza, kwani imamu hawezi kuwa na chuki na mtu, hawezi kuwa atakufanyia kibaya. Kwa hivyo watu kama hao ndio imamu anasubiri. Kisa kingine ni kwamba kuna mtu mmoja, sijui alikuwa akiitwa Haji nani, Haji Ali au nani, sikumbuki jina yake vizuri. Alikuwa ni muuzaji wa nyama kwenye buchari na alikuwa ni Shia, mfuasi wa imamu. Sasa alikuwa akiwaza sana, kwa nini imamu hadhihiri? Sasa alikuwa akitoka akitembea, anakaa mahala, anafikiria, anawaza sana, linamsumbua jambo hili. Anasema si tunaambiwa kwamba tuna imamu anasubiri watu 313. Sasa akiangalia anaona fulani, si yule ni shekhe, ni alim mkubwa sana, ni mcha Mungu mkubwa sana. Fulani fulani pia ni anajulikana ni mcha Mungu sana. Fulani. Sasa akihesabu anaona watu ni wengi, watu mamia wengi sana. Anasema lazima, kwa nini imamu adhihiri? Watu washatimia, hawa wote si wako sawa? Haya basi, katika mawazo haya, mara akatokewa na imamu mwenyewe, akamwambia ni mimi imamu wako na nini, una shida gani, unawaza? Ndio akasema mimi kitu ambacho ninawaza ni hiki, kwa nini wewe hudhihiri na hali ya kuwa idadi iko kubwa? Si kuna fulani, kuna ayatollah fulani, si kuna ayatollah fulani, kuna fulani muumini fulani, hao wote si ni wengi zaidi, wanafikia kiwango hicho, kwa nini udhihiri? Akamwambia basi nenda kawaite hao watu, kwa mfano kwenye mji huo, akasema nenda muite fulani fulani fulani, uambie waje kwako, alafu mimi nataka kuwaona, ndio tuzungumze nao, kama kutakuwa na kitu kitokee kitu. Basi akaenda akazunguka, akawaambia imamu anataka kuwaona, amenijulisha kwamba anataka kuwaona. Kwa hivyo siku fulani amesema muwe mtakuja nyote. Watu waliposikia hivyo wakafurahi, wakajua sisi tumechaguliwa, tunafaa tuwe tu nini, tuwe katika wafuasi wake. Basi akatayarisha sehemu, akaambia wakutane, watu wakaja, wamekusanyika kwenye nyumba yake, mahala pale ambapo alipokuwa. Sasa alikuwa amemwambia na ununue mbuzi wawili, sie ni mchinjaji. Yani sasa ni kama karamu, lakini usichinje mpaka nitakapokuambia. Sasa akaja na mbuzi wawili, akaambiwa waweke huko juu. Sasa huko juu kuna sehemu ambayo ni wanaita ni kama dari, kwa Kiswahili nafikiri ndio hivyo. Yani kuna kama gorofa hivi unapanda, yani ndio kama upstairs. Unapanda unaenda huko juu. Sasa huko ndio aliambiwa aweke mbuzi wake na nini. Alafu wakakaa. Sasa wale wakawa na sawa, kila mtu tasbih, subhanallah, nini, wanasoma nini, dua pale, Wakisubiri salawati nini, wamekaa, mara ghafla nuru ikatokezea, ikawa nuru ndio salawati zikawa zimezidi, wakawa wamepita, hiyo nuru ikapita ikaenda ikapitia kwenye nini, kwenye hiyo sehemu yani gorofa hiyo, ikapanda kwenye zile ngazi, na nuru ikapanda ikapotelea ikaingia kwenye sehemu za juu. Wakajua imamu ameingia, yuko juu, basi ndio hii nuru yake. Sasa mara sauti katoka, imamu akasema, fulani, njoo. Alipokuja mara akamwambia akapanda juu. Alipofika kule juu akamwambia jambo, akamwambia sasa mwite fulani aje hapa juu. Akamwambia fulani, panda juu, njoo huku juu. Akapanda juu, kaenda paka kule juu. Sasa salawati zinapigwa, wa wa wa. Sasa wanangoja nao pia wakati wao ufike. Sasa ghafla wakaona ghafla damu inamwagika kutoka kwenye stair zile, inamwagika. Wakasema inaonekana mambo si mazuri hapa, huyu amemalizwa. Ai, ai. Dakika mbili tena kidogo akaambiwa fanya nini, mwite fulani tena. Akamwita yule fulani pia akapanda juu. Dakika mbili tena kuona, mara akaona tena damu inamwagika, akasema he, ha, kumeharibika huku, si sawa, kuna kitu inaonekana ameulizwa maswali, mambo hayakwenda vizuri. Haya, sasa akaambiwa sasa nenda ukaangalie waliobaki waite sasa. Akashuka, alipofika chini hakuna mtu alimpata pale, watu walikuwa wamenini, wamekimbia wote. Ndio akarudi akasema, akamwambia Imam, hakuna mtu pale, mimi nilikuwa natarajia wako pale, lakini kumbe wote wamekimbia. Ndio akamwambia, unaona, hivyo ndivyo wanavyomdhania imamu wao, dhana mbaya. Mimi naweza kuwa nitawafanyia kibaya. Si mtu anatakana kuwa na imani na imamu wao. Yeye amekuja amekuchagua wewe uwe na, hawezi kukuta hata akikuua ama akikufanyia kibaya, ana lengo lake ambalo ni la Mwenyezi Mungu. Unatakana kuwa na utiifu, haiwezi kuwa kuna madhara yoyote. Zile mbuzi mbili au wale mbuzi wawili walikuwa amewaweka kule, alipopanda yule alimwambia chinja, akamchinja, ndio damu ikamwagika hiyo. Pia mara ya pili akachinja mbuzi wa pili ikamwagika, lakini wale wawili walikuwa ndio akamwambia sasa, katika hao wote watu ambao ni wa kweli, waaminifu, watiifu ni hao wawili tu ambao wako hapa, yaani nyinyi watatu tu peke yenu ndio mnastahiki kuwa katika wale 313. Kwa hivyo hizo ndio mojawapo ya sifa ambazo zinatakikana mtu awe ana imani na imamu wake kiasi kwamba hana dhana mbaya hata kidogo kwake, ni mtiifu kikamilifu kwa imamu wake. Hizo ndio sifa ambazo watakuwa nazo hao wa nini, watu ambao watakuwa ni viongozi 313 ambao ndio watakuwa amiri jeshi wake ambao wataongoza watu au ndio mawaziri wake katika utawala wake. Naam.
Na swali hapo hapo,
Naam.
katika hao viongozi atakaochagua ni wanaume peke yake ama kutakuwa na wanawake pia?
Kulingana kufatana na hadithi tunaambiwa kwamba kutakuwa na wanawake karibu 50 katika viongozi au majeshi wake au ambao watakuwako, ambao watakuwa wana majukumu yao, sio wanaume tu peke yake. Na kuna riwaya zingine zinasema kati yao hakuna Mwarabu hata mmoja. Pia katika, kama sijakosea, pia hakutakuwa maulama katika hao, ati kwa mfano mujtahid sijui nini nini, a Mujtahid nini watakuwa na majukumu yao kando, lakini hao ambao wamechaguliwa 313 hawatakuwa katika hao. Kwa mfano mashehe wakubwa, maulama wakubwa, sijui mujtahid, sijui marji, watakuwa ni watu ambao watakuwa na sifa za kawaida. Wa sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad.